Najua kuna watu wamepangwa kwamba wanizomee, nafahamu.
Naombeni mtulie huko.
Najua na kuna watu wanarekodi ili baadaye watume kwa Mumbi wamemzomea Ndugai.
Alo, nini? Acheni
Nyinyi tulieni. Tunasimama hapa kuwaombeni tarehe 4 mtupigie kura. Ambaye hutaki kumpigia kura Ndugai unafanya nini? Mpigie. Lakini kama unataka kumpigia unafanyaje? Sasa makuzomea ya leo faida yake nini? Na waliopanga wako hapa hapa. Kwa hiyo niseme hivi,
Tulieni basi.
Walitangaza Ndugai kafa, nimekufa. Kwani
Tulieni jamani.
walitangaza Ndugai amekatwa kichwa, jina limekatwa.
Watu wengi wametulaumu sana, lakini fikiria nyinyi ndio wasomi. Juzi mama ameenda kukopa 1.3 trillion deni, na tuna majengo hivi sasa ya madarasa, ya vituo vya afya ambayo yanajengwa kwa tozo. Hivi ipi bora? Sisi Watanzania wa miaka 60 ya uhuru kuzidi kukopa na madeni, au tubanane banane hapa hapa tujenge wenyewe bila madeni haya makubwa makubwa yasiyoeleweka? Ni lini sisi tutafanya wenyewe and how? Tutembeze bakuli, ndio heshima. Tukishakopa tunapiga makofi. Sisi wakukopa kila siku, tukasema pitisha tozo, anayetaka asiyetaka pitisha tozo. Lazima tuanze kujenga wenyewe. Nani atafanyia? Yuko wapi huyo mjomba? Tukapitisha. Sasa 2025 mtaamua. Mkitoa waliopo nayo sawa, waje watakao kwa kazi yao kwenda kukopa, endapo hiyo ndio namna ya kurani nchi. Hivi sasa deni letu 70 trillion. Hivi nyinyi wasomi, is that healthy? Kuna siku nchi itapigwa mnada hii. Madeni, madeni, madeni. Bajeti yetu trilioni 30. Sawa eh? Mbona mmenyamaza sana? Trilioni 30, 30 na kitu, si ndio? 10 katika hizo kwa mwaka tunalipa madeni. 10 trillion. Tumeenda kukopa 1.3. Tunapiga makofi. Nchi nzima 1.3. Tunawapa wazungu 10. Mariba matupu. Bwana tufanya si mazezeta. Hela yako mwenyewe. Anachukua hela yako, hapa anakupa kidogo, unashangilia. Toza, fanya hivi, tujitegemee, tusimame wenyewe.
Mheshimiwa Rais, mwenendo wa deni la serikali kufikia tarehe 30 Juni 2024, deni la serikali lilifikia shilingi trilioni 97.35. Kiasi hiki kimeongezeka kutoka shilingi trilioni 82.25 kilichokuwa kimeripotiwa katika mwaka wa fedha wa 2022/2023. Hii ni sawa na ongezeko la shilingi trilioni 15.1 ambalo ni sawa na asilimia 18.36. Deni hilo linajumuisha deni la ndani la shilingi trilioni 31.95 na deni la nje la shilingi trilioni 65.40. Mheshimiwa Rais, tathmini ya uendelevu wa deni la serikali imebaini kuwa deni la taifa bado ni himilivu. Viashiria vikuu vinaonyesha kuwa thamani halisi ya deni la nje ni asilimia 23.6 ya pato la taifa, chini ya ukomo wa asilimia 40. Na deni la jumla ni asilimia 41.1 ya pato la taifa, chini ya ukomo wa asilimia 55. Malipo ya deni kwa mapato ya mauzo ya nje ni asilimia 127.5, chini ya ukomo wa asilimia 180. Na malipo ya deni kwa mapato ya serikali ni asilimia 14.5, chini ya ukomo wa asilimia 18.